What's up YouTube? Today tuna react to some few videos zenye ni interesting. So, tuanze.
Naweza tafuta skin routine hivi ya uso.
A few moments later.
Sasa hapa usalileta story ya skin care, unaona? Lakini sasa unatumia skin care but your face does not.
Hiyo uzuri watu wako self aware wanakuanga fiti. Hawezi mdisi mtu ako self aware. Like unajua hata nikitumia skin routine nifanye nini, kaa sura imekataa imekataa buda. Kama bumps kwa uso zimekataa kuenda zimekataa, just give it time. Face yako ita grow out of it with age.
Kwa situationship ya 5 months na unadhani mtadate. Oh, hebu smile. Chakam. We ni ng'ombe, ng'ombe light skin kwanza. You know, the great Albert Einstein once asked, kwani upendi home? Are you okay in the head?
Mi hushanganga na watu. Situationships, si mnaingia kwa situationships enye mnajua what you're doing there, penye kazi yenyu tu ni kukulana tu na kuhave fun pamoja. Why do people want to complicate things? Unaanza kusema wewe nakupenda na kufanya nini, ama hiyo si common knowledge? I don't know. Kwa mimi nafikiria ni common knowledge. Ukiingia kwa situationship mnajibamba, no feelings involved. Weenda utafute your boyfriend ama girlfriend on the side, mnajibamba tu hapa tu. I don't know.
Ukiwahi pata chali yako akona mtu mwingine na maybe tuseme aujui for how long what amekuwa akidate mwingine ama of recent, usianze kujiconsole ati oh, juu mmekuwa na yeye longer yeye ndo anakupenda. Hakuna kati ya nyinyi wawili mwenye huyo chali anapenda, ni yeye anajipenda. Stay guided.
No, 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 no. Madem sisikize hii kitu. Mwenye amekaa na yeye longa ndo anapenda. Unajua roho ni kubwa. Just because nimekula huyu manzi doesn't mean nampenda. Wewe ndio I love you, ni yeye tu ndio, umetoka nje kuonja flavor kidogo kidogo. So ukae, you're supposed to stay, you're supposed to stay, usiende. Be delusional, useme unapendwa. Kama angekuwa nakupenda mngekuwa na yeye. Really.
Alafu you are short. Where you going? Bana mea kwanza.
What is up with people na short people bana? Like ufupi na unajua watu wafupi wanakuanga na deki. Wanaweza kusatisfy vizuri, au ndo wanakufanyia everything, au ndo my lover boys, au ndio everything, wanakujanga na the whole package apart from half the height.
Hey, watu wapite, watu wapite, watu wapite. Oye, usikanyage afande. Kwanza Super Metro walikuwa wanasema waizi wa nazi wako huku. Eh? Haya, wacha tusonge na huyu jamaa. Wacha, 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 utapigwa risasi.
Kuona hii mambo ya puppet inakuanga creepy because bro, hata kuongea hivyo ni ngumu, but I don't know, hii ni skill kali kukuwa nayo. Imagine umekaa chini, lips zako hazisongi, umekaa na msee kando yake, you just start talking, yako like what, kwani anasikia sauti wapi? But hii shit ni creepy.
Mwanaume anakuonyesha ako interested in you at first, mnakaka kidogo ameanza kugeuka, oh sijui juu ameona msupa fulani hapo nje, sijui aliona nyash hapo nje. So aka kanyash kangu si kanyash. Asha focus na ile nyash iko huko nje. Anga sijui babuli babuli sijui nini nini.
To be honest,
What do you expect? We appreciate what God has created bwana. Lazima uangalie, you turn. Ukiona uko unaangalia vizuri. But mbona mnakasirikanga? Si hata wewe manzi appreciate nyash. Kama hauna, hauna. Like yes, niko na hii nyash yako, yes nitaishika shika the whole night, juu ni kadogo vizuri ka round. But hiyo nyash kubwa lazima tuangalie bwana.
And I can't make this shit up. I can't make this shit up. So, hey, venye nilikuwa kwa gari, kwa public transport. Tell me why. So conductor amekuja, alafu akanisongesha. First of all, I hate that behavior. Wewe umejazisha basi, alafu sasa it's be my problem. Unataka kukaa kando yangu. Anyway, so kikaketi kando yangu. Then like, nimeanza kunotice some movement. And then I turn around, what do I see? This guy putting his hand in the pants of this lady. Nakwambia, we, like this guys This guy started fingering this girl. Kando yangu, kando yangu, kando yangu. What the hell? So sasa nimechukua sasa
Hapo ndo unasema like, hey, hey, let me join bana, let me join hata me, let me get in on the fun.
nime notice. And then, like first of all, pia the stench, unaanza tu kunusia tu. Mwanamke tu unaanza kumnusia. And then this nigga, like venye ametoa mikono kwa vagina ya huyu mama, alafu akashika pesa. It's a good thing I do not use cash, because what the hell? Kumbe huku nje makash zetu zimeshikwa na vinembe. So anyway, niko hapo nimejaribu kuchukua video. I'll post, I'll add after this. I'm there trying to take a video because pia hawezi like waonyesha unachukua video. So niko hapo najaribu kushika simu in a way that itaonyesha, but okay, haikuonyesha vizuri. No, haikuonyesha at all, but still, yo, it's crazy. It's crazy. And this guy didn't know. Hawakuwa wanajuana, by the way. Hawakuwa wanajuana. And how I know hawakuwa wanajuana, the guy asked the girl, "Unashukia wapi?" Si kama wangekuwa wanajuana, wangekuwa wanajua kwenye anashukia. Watu kuja, stop bad manners. Unaanza je kufinger mtu kando ya in public transport, buy your own car. Anyway, yeah, so that's my rant.
Something yenye ni crazy about it ni a lot of people just wanna have fun huku nje. Kuna watu wamefanya juu ya malls, kuna watu wenye wamefanya kwa balconies za anything they can get to, kuna watu wamefanya kwa choo ya club, kuna watu wamefanya in these different areas. Like, in a sense of way, morally is awesome. Alafu pia kuna hiyo inakwanga, but like a lot of people don't know, yes ni fun, but iko na discomfort mingi sana, cause uko like you're not sitting in the right position, you're not doing, hauna hiyo freedom of movement sana. But it is genuinely, genuinely fun na ina make awesome moments and you unakaanga chini uko like, I remember that day nilifanya 1 2 3 na this chick kwa matatu, 1 2 3 na this chick out in public or in the streets. It's just fun bana. Hizi vitu I don't know. But morally it's not a good thing.